Lakini amerudisha nchi ya Burkina Faso ikafanya kuheshimika katika dunia yote mzima, ikafanya nchi ya na yeye kuheshimika na viongozi wakuu wa dunia. Lakini sisi hapa Kenya tunataka mpaka kiongozi afikishe miaka 50 ndio sasa waone ako mature kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa hapa Nyeri, nataka niwaulize, mnataka sisi kama vijana, and it is very clear, mnajua the future of any given nation lies in the hands of young people. Nguzo ya taifa yoyote iko katika mikononi mwa vijana. Nyinyi mnaona mtu akivuta hapa, akiiba, huwezi pata mzee, huwezi pata mama, bado unapata ni young people. And that is why we must invest in the young people. Na sisi viongozi vijana tukitafuta uongozi, wanasema sisi tufai mpaka tufike 50. Watu wa Nyeri, nataka niwaulize swali. Nyinyi watu wa Nyeri, mnataka tufikishe mpaka 50 ama tuanze saa hii? Tuanze saa hii ama tufike 50? Wangapi wanaamini ya kwamba tuanze saa hizi safari ili ya kwamba tukomboe nchi yetu ya Kenya, si ndio? Na mimi nataka niwaeleze, niwaambie, sisi ukiangalia kama mimi nilisimama na watu wa finance bill, kiongozi wenu nilisimama na yeye kwa sababu nilijua kama ni kwenda waende wote, si ndio? And because I'm where I am because of the principles, I believe in principles. Sasa sisi watu wa Nyeri tutakuja hapa tukuwe na mkutano mkubwa sana, alafu tukuwe na Nyeri declaration ili ya kwamba as you look for the alternative leadership, then uulize ni nani ambaye we can trust him with the leadership of this nation so that he can move together with the young people of this great nation. So watu wa Nyeri, nataka niseme asanteni sana, tushikane mkono na tutazidi kurudi hapa tukimaliza Mount Kenya tena tutarudi.